Karibuni wapendwa watazamaji wa Gihundwe Gospel. Leo tuna furaha kubwa kwa kuwa tuna mwimbaji, tuna mwanamama ambaye anayefanya huduma ya uimbaji hata na kujifunza kupiga muziki katika muziki wa Kikristo. Si kila mtu, si ya watu wote, si mara nyingi ambapo tunapoona wanamama kupiga gitari na kuimba. Lakini kwa leo tuna mwanamama ambaye anaitwa kwa jina la Agnes. Tuko naye mahali hapa, anataka kutuimbia nyimbo moja zitakapotimia. Nini? Siku. Siku gani? Hizo za mwisho, hizo siku za kwenda mbinguni. Ni furaha kweli, ni furaha kwetu kuwa na waimbaji kama hawa, kwa kuwa waimbaji wengi wanaanza kukimbia huduma, wanaanza kutoroka huduma, lakini kweli inatutia moyo, inatutia moyo, inatujenga sana, inatubariki, inatuletea furaha wakati tunawaona wamama Mungu anaanza kuwainua na kumwimbia na kumtumikia katika huduma hii ya uimbaji. Ni vizuri kabisa. Sio mara nyingi unaweza kawaone wamama wanapiga gitari, lakini huyu mama kweli, huyu mama kweli, Mungu ambariki. Na waomba na nyinyi wamama wengine na nyinyi wadada wengine mujifunze kupiga muziki. Msiimbe tu, sababu msingojee kwamba wababa ndio wakuja wawapigie gitari, kaka zenu ndio wakuja wawapigie, na wewe unaweza kujaribu. Unapiga gitari na unaimba. Kwani unapopiga gitari hata karama ya kutunga nyimbo itakuja, hata kuimba vizuri utajua jinsi ya kupanga maneno, jinsi ya kupanga sauti, jinsi ya kupanda na kuteremuka, jinsi ya kutembea huku na kupita huku wakati unapoimba. Asante sana. Hebu acha kwanza tumfuate kidogo katika wimbo zitakapotimia.
Zitakapotimia siku za hudumu yangu, nitaona asubuhi ya uzima, huko juu mbinguni nitamwona Bwana Yesu.
Asante sana. Tunafuata sisi wote hii nyimbo, nyimbo nzuri, nyimbo ambayo inayotukumbusha safari ya kwenda mbinguni, kwamba sisi ni wasafiri, hapa sio kwetu. Kuna siku ambapo tutakutanana tena paradiso. Asante sana wafuasi wa Gihundwe Gospel, mwendelee kutufuata na kuunga huyu mama mkono, kumuunga mkono na kumuhimiza katika safari ya kutunga nyimbo na kupiga muziki na kuimba. Mungu awabariki. Asante sana.